السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير خلقه الذي اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. ويقول الحبيب المصطفى في حديثه الشريف: أنا أول من يأخذ خلقة في الجنة فيفتحها الله لي ومعي فقراء المؤمنين، وأنا أول سيد الأولين والآخرين ولا فخر. رواه الديلمي رحمه الله. Hadithi iliyopokewa na Imamu Dailami inaomzungumzia ukweli na usahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ndio itakuwa ni nasaha yetu ya swala ya juma ya leo. Hadithi kama hii ina mafunzo ya ajabu, na hii hadithi ndio inaotoa ile sura na picha kamili ya mtume wetu ni nani. Kisha ndani ya hii hadithi kuna mafunzo na majibu ya progress zetu, ya maendeleo yetu kuwa hayaendelei na hayatoendelea milele. Huu ni wazi kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha. Waweza ukawa na elimu ya hali ya juu, waweza ukawa na pesa za hali ya juu, waweza ukawa na ujuzi wa hali ya juu, lakini kuna kitu katika haya maneno niliyoyazungumza ya Mtume kikikosekana katika maisha ya binadamu, basi huyo mtu ataishi kama mfano wa ghuthau ka ghuthau sail, kama zile taka za maji ya taka na uchafu wa baharini. Wimbi likija zinapiga zile taka, na wimbi likirudi zinarudisha zile taka. Yani utakuwa ni mtu wa, si mtu, yani mtu wa kawaida tu wewe. Elimu yako itakuwa haikufai kitu, pesa zako hazikufai kitu, ujuzi wako haukufai kitu, experience yako haikusaidii lolote, lau kutokosekana nukta fulani katika haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema ana awwalu man yakhudhu bi khalaqati aljanna. Mtume asema yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kusimamishwa au kusimama kwenye mlango wa pepo siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza atakayekuelekea mpaka afike kwenye mlango wa pepo, asema ni yeye, hakuna mwingine. Asema fayaftahuha Allahu li, kisha Mwenyezi Mungu atamrisha milango ifunguke kwa ajili yake yeye. Ile milango itafunguka ya peponi. Ile milango ikisha kufunguka, sasa sikiza maneno hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema nini? Asema wa ma'iya fuqara'ul mu'minin, atakuwa na pamoja nyuma yake kuna wale mafukara ambao kwamba ni waumini. Meseji ya kwanza kwenye hadithi iko hapa, na meseji ya pili iko mwisho, wala fakhr. Hizi meseji mbili tu ndo zitatosha kuwa nasaha zetu katika hutuba yetu ya leo, hizi dakika 15 mpaka 20 tulizonazo.
Angalau tukitoka tujue picture ya mtume ni gani, ujue maisha yako yataendelea au hayaendelei. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ile milango itafunguliwa kwa sababu yake yeye au kwa ajili yake yeye, lakini wale atakaokuwa nao siku ya Kiyama ni fuqaraul mu'minin, ni mafukara katika waumini Waislamu wale walio na imani, kisha mafukara ndio watakaokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kidogo pengine utafikiria matajiri wantolewa. Hiyo ndo fikra ya msomi wa kwanza atakayefikiria, na hiyo ndo fikra itakaomwingilia mtu wa kwanza kwamba je, mimi nikiwa tajiri ni maana sitokuwa na mtume? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ma'ya fuqaraul mu'minin, na twajua katika kategori za fukara ni nani, maskini ni nani, tajiri ni nani, mtu wa middle class ni yupi, hizo twazijua sisi wenyewe. Lakini huyu fukara ni mtu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibu linitoka mwisho. Kisha Mtume asema kwamba wa ana awwalu sayyidil awwalina wal akhirin. Mtume ndio chief leader siku ya Kiyama, yule aliyeumbwa mwanzo mpaka atakayeumbwa wa mwisho na Mwenyezi Mungu. Mtume asema yeye ndio atakuwa leader wake. Fi riwaya minal anbiyai wal mursalin, mpaka mitume wote waliokuja na waliopita watakuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa huku mwisho Mtume asema wala fakhr, without any pride, wala sijifakhiri kwa kuwa mimi ndio nitakuwa mbele, sioni, yani sina KIBRI kwa kuwa mimi niko mbele, sina KIBRI. Hapa Mtume kwenye haya maneno au hadithi kuna mambo mawili, fuqaraul mu'minin wala fakhr. Fuqaraul mu'minin hapa hakutafsiriwa ni yule hana pesa ama ni yule ambaye kwamba hali la, ni mtu ambaye kwamba huku mwisho hana fakhr. Yani wewe ikiwa huna fakhr, wewe ni fukara mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe siku zote ukawa na KIBRI, wewe ni tajiri mbele ya Mwenyezi Mungu, unajifanyisha. Na siku zote wewe ikiwa huna KIBRI, utakuwa na kitu kinachoitwa tawadhu, humility, humbleness. Tawadhu, alona tawadhu hana KIBRI, na alona KIBRI hana tawadhu. Wewe ukiwa na tawadhu, wewe ni fukara mbele ya Mwenyezi Mungu, na wewe ukiwa na KIBRI ni kwamba wewe unajionesha mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa fuqaraul mu'minin, Mtume asema aliokuwa nao ni wale watu ulimwenguni waliokuwa na tawadhu. Na hapa haya maneno nita connect na yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, asema innama taqabbalu salata mimman tawadhaa biha li'azamati. Sharuti ya kukubaliwa kuswali kwetu sisi twaswali alhamdulillah, hata kuna wengine ikawa swali, lakini sisi tunaoswali alhamdulillah tuko wingi, lakini swala za kubaliwa, Mwenyezi Mungu asema sharti ya kukubali swala yako, innama ataqabbalu salata mimman tawadhaa biha li'azamati. Swala zetu zinakubaliwa kwa kipimo cha humbleness yetu, cha tawadhu yetu tulionayo. Kunyenyekea kwetu ndio kunafanya swala yako ikakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ufukara wako, unyonge ulionao wewe mbele ya Mwenyezi Mungu ndio kunasababisha swala yako ikubaliwe kwa kipimo hicho. Kile unyenyekevu, ile tawadhu, ile humbleness yako ulionayo. Kila tawadhu ikikutoka kwenye mwili wako ndio Mungu anakutoka na mtume anakupotea. Tawadhu ndio kitu muhimu sana. Kisha huku Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam sema wala fakhr, hana fakhri kuwa yeye ndio sayyidul awwalina wal akhirin, hana fakhr. Ikiwa Mtume hana fakhr, hana pride, ni kwamba Mtume ana tawadhu. Nasikiza maneno mengine kisha tuendelee katika hii hadithi. Sikiza maneno mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalili, katika kutofautisha watu wawili, asema wa uhibbu al-mutawadhi'ina wa hubbi lilghaniyi mutawadhi'i ashad wa ubghidhu al-mutakabbirina wa bughdhi lilfaqiri mutakabbiri ashad. Asema Mwenyezi Mungu anampenda Mtu mwenye tawadhu, mtu mwenye kunyenyekea, Mwenyezi Mungu anampenda. Kisha huyo mtu akawa ni tajiri, wampenda zaidi. Wewe ukiwa na tawadhu, Mwenyezi Mungu anakupenda, lakini ule tawadhu yako ukaifanya kwa wale wafanyaji kazi wako ama kwa wale walio chini yako, Mwenyezi Mungu asema nakupenda zaidi. Watoto wetu sote tunawapenda, kila mtu ana watoto wanne watano, tunawapenda wote, lakini kuna mmoja mpenda zaidi kwa sababu ya kitendo chake kizuri anachokuonesha. Na huku nayo Mwenyezi Mungu akwambia sote anatupenda, tawadhu sote tutapendwa, lakini yule atakayekuwa tajiri kisha akawa na tawadhu, Mwenyezi Mungu asema nampenda zaidi. Asema wa ubghidhu almutakabbirin, Mwenyezi Mungu asema namchukia mtu mwenye kibri. Wa bughdhi lilfaqiri mutakabbiri ashad, na yule mwenye kibri akawa ni maskini yuwamtukia zaidi. Kuna watu maskini na wana kibri ajabu, humshinda mpaka ule tajiri, ambao kwamba ilikuwa kinyume, tajiri ndio awe na kibri, lakini maskini awe na kibri, ukimpacho yale maneno atakayokupa utaona fadhali kasikumpa kibri alichonacho. Mwenyezi Mungu asema maskini mwenye kibri wamtukia zaidi, na mtajiri mwenye tawadhu wampenda zaidi. Lazima sasa hicho ni kipimo cha kibri na tawadhu, na hii hadithi ndio inatuonesha kipimo cha Mtume, tawadhu yake na kibri chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema masala kibri hayumo, wala fakhr, asema hana fakhri, hana kibri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huko asema fuqarau muslimin mu'minin ni wale wenye tawadhu. Hakuna mtu ulimwenguni atakayekuja mwenye tawadhu kama Prophet Muhammad. Na sisi mambo yetu kuwa hayaendelei ni kwa sababu hatuna tawadhu. Kule ukawa unacho unachokitaka, yani unakipata, usione kwamba ndio success ile. Success iko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kufaulu kuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa tawadhu. Sisi pengine utakuwa na fikra kwa usoma ushamaliza ushajua una ilmu, basi ukajiona hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu alionayo, kisha kwamba wala fakhr, hana fakhri yeye, hana pride. Lakini wewe unsoma tu masomo mawili matatu Yaman, unsoma Sudan, unsoma Saudia, basi hakuna kama ya ulimwenguni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aonesha namna gani zile hali. Huwezi kuendelea na elimu yako ukiwa na kibri, huwezi kuendelea katika maisha yako ikiwa una kibri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min alkibri, haingii peponi mtu yoyote mwenye chembe ya kibri katika moyo wako. Huwezi kuipata pepo wala huwezi kuisikia harufu ya pepo kwa sababu ya kibri ulichonacho. Sasa takiwa ikiwa opposite, huna kibri, uwe na tawadhu, uwe na unyenyekevu. Ndio Mtume asema tawadhau hatta la yafkhar ahadun ala ahad, nyenyekeaneni, kuweni na humility, tuwe na tawadhu mpaka kibri kipotee kabisa baina yetu sisi. Yaani mtu awe na tawadhu mpaka anyenyekee, yani ule unyenyekevu mpaka utaondoka kibri. Yani ukiwa unanyenyekea, sisi fikra yetu tunayoona kwamba ukinyenyekea ndo utakuwa pengine ni mtu very weak, ama utajiona ndo dhaifu, dhaifu nas hapa katika ulimwengu. Kwa sababu gani? Watakionekana na fakhri. La, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Wewe ukiwa na tawadhu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu rafa'aka Allah, Mwenyezi Mungu atakuinua. Unajua kuinuliwa na Mwenyezi Mungu si kuinua na sisi, eh? Kuna mahali ambapo kwamba huwezi kufika, Mwenyezi Mungu atakufikisha. Kuna standard, kuna mambo mengine akilini hayawezi kuingia, yataka uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kun fayakun. Mwenyezi Mungu ndo hukufanyia pale. Mwenyezi Mungu hakupi support huku chini, hukupa support pale mahali wewe hakuna njia nyingine yote, basi rafaaka Allah, Mwenyezi Mungu atakuinua. Usichukulie kwamba ni kuinuliwa huku chini, la, Mwenyezi Mungu ni mahali ambapo kwamba hakuna njia nyingine yote, hakuna possibility yoyote ya kufanyika hilo jambo. Mwenyezi Mungu atatia mkono wake, kun fayakun, lakini kwa takatawadhu. Sisi tuweza tukalipa ma millions of shillings mtu apate pengine fame, apate kusifika, apate kujulikana tu, Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba usitumie lolote, Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa na tawadhu pale ulipo, Mwenyezi Mungu atakuinua. Ndio unaona namna gani watu waliokuja nyuma yetu tawadhu waliokuwa nayo. Leo nakuuliza suala, Muislamu yoyote, ni tafsiri gani utakaoisoma ya Qur'anul Karim iwe haina sherhe ya Abdullah bin Abbas? Mwenyezi Mungu amemuinua kwa tawadhu yake aliyokuwa nayo. Tafsiri yoyote unaisoma ya Qur'anul Karim lazima ina sherhe ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Kwa sababu gani? Si kwa sababu nyingine, ni tawadhu yake, si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya ilmu. Lakini ni wangapi waliokuwa wamesoma lakini kukosa tawadhu, ilmu yao haijulikani tena. Na kuna watu hawakusoma kabisa, lakini kwa tawadhu zao wamefariki, lakini mpaka leo watu wanawataja majumbani katika family. Unawamisa, hakusoma mzee, lakini wammis kwa tawadhu aliokuwa nayo. Na mtu ana KIBRI, yuko ulimwenguni, hutaki hata kumwona. Hizi ndio darajat, eh? Ukaona maswahaba wameinuka, wamesikika, wameweza kucontrol ulimwengu mzima, all hizi continent zote wameweza kucontrol Uislamu. Kwa sababu gani? Ni tawadhu, si kitu kingine, humbleness. Na hii ndio imetoka katika maisha yetu sasa. Watoto wamekuwa hawana tawadhu tena, ambao kwamba hiyo tawadhu yenyewe ndani yake kuna husnul khuluq, tawadhu yenyewe ndani yake kuna alhayau, tawadhu yenyewe ndani yake kuna kila aina tarbia mazuri yote yako ndani ya tawadhu. Ikiwa mtoto atakosa tawadhu, basi nyumba nzima imeharibika. Ikiwa mama hana tawadhu, watoto wote washaharibika. Ikiwa mzee atakosa tawadhu, utaona ile hali ya nyumbani haiko sawa na haiwezi kutengea. Ikiwa hakuna tawadhu, huwezi kuprogress katika maisha yako. Ijapokuwa ni fikra ya kishetani, utajiona kwamba mimi naendelea, lakini tawadhu ndio kitu muhimu sana. Angalia hapa, nimekupa mfano tu mmoja wa Abdullah bin Abbas, tawadhu yake ndio aliyomfanya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliinua jina lake. Wacha apart from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawadhu yake twajua wenyewe sisi namna Mwenyezi Mungu alivyomuinua. Warafa'na laka dhikra, kwa tawadhu yake Mtume kuinuliwa ni tawadhu. Ilikuwa ni ajabu waliokuwa nayo maswahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwainua ni kwa sababu ya tawadhu yao. Siku moja Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma alikuwa, twajua historia yake, alikuwa usiku na mchana huzunguka kwa maswahaba tofauti tofauti, Abdullah bin Abbas kutafuta ilmu. Siku moja Abdullah bin Abbas akawa amekwenda kutukua ilmu au kusoma kwa Zaid bin Thabit. Alipofika pale akawa amesoma, akimaliza sasa yule mwalimu wake ametoka sasa, amepanda kwenye ile farasi wake. Alikuwa amepanda Zaid radhiallahu anhu, alikuwa mpanda juu ya farasi. Alipokuwa mpanda juu ya farasi, Abdullah ibn Abbas akawa ameshika ile kamba ya shingo ya farasi kama kumshindikiza shekhe lake. Angalia tawadhu maswahaba waliokuwa nao, ndio Mwenyezi Mungu akawainua. Ndio sisi siku zote ilmu tuko nayo, pesa tuko nazo, lakini hatuinuki bado, tuko pale pale chini. Kwa sababu gani? Ya kukosa tawadhu ama lack of tawadhu na KIBRI kuinuka juu. Abdullah ibn Abbas akawa yamshindikiza yule shekhe lake. Na hiyo ni kama mfano, wengine akikupa mfano wa farasi utaona kitu kizuri. La, ni kama mtu umfungulie gari mlango pale aingie, kisha umfungie mlango. Hiyo ndo tawadhu. Wewe babako aingia kwenye gari, ufungue mlango babako aingie, kisha umfungie mlango babako. Hiyo ndo tawadhu unapokwamba unatakia Mwenyezi Mungu atakuinua katika maisha yako kwa kitendo kimoja tu cha kumfanyia babako, kwa kitendo kimoja tu kumfanyia mamako. Mwenyezi Mungu asema rafa'aka Allah. Kuna siku utakuwa uko chini, hakuna anayeweza kukuinua isipokuwa ni Allah. Hapo ndio unamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah bin Abbas asema alipokuwa ameshika, basi Zaid radhiallahu anhu akamwambia Abdullah bin Abbas, akamwambia usifanye hivyo, Yani tosha hivi ushanishindikiza, it's enough, hakuna tena ile ya kunisukuma. Na hiyo ndo tawadhu, eh? Tawadhu ni yule mtu unayemfanyia naye anakupatia return, unamhisi kwamba huyu ndo na tawadhu, sio yule aliyepewa tawadhu kisha akawa na KIBRI. La, wewe utaona pengine, kwa nini watoto wangu hawanipi tawadhu? Ni wewe humpi mwanayo tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameswali swala ya Juma, ametoka nje, alipowaona grandsons wake, wajukuu zake, alimshika Hasan na Hussein akawabeba hivi. Akhnas, mmoja katika masahaba Mtume, akamwona Mtume amewashika wajukuu zake ambusu huku na huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Akhnas uso wake kidogo umebadilika, gani aona vitu vya kiajabu ajabu, nini kubeba watoto, kitu kama hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, Malak, una kitu gani? Akamwambia, Rasulullah, mimi nina watoto 9 nyumbani, hata mmoja sijambeba, sikumbuki nimebeba lini. Mtume akamwambia, man la yarham la yurham, ikiwa huna tawadhu kwa watoto wako, na watoto wako siku zote watakudharau. Yaani ile mpaka kuwe na return, eh? Uwe na tawadhu na mtoto wako naye akupe tawadhu. Hii ndio namna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wamekuwa hawasikii, lakini mafunzo yako yalikuwa vipi wewe mzazi, eh? Lazima naye mzazi na struggle, kwa sababu maisha yamekuwa upside down. Watoto waweza kakaa mwaka mzima hujui yuko wapi, amekwenda kusoma, lakini katika zile hali za kusoma yuko na nani? Ni mafunzo yako, construction yako chini, foundation yako ulimlea namna gani ndio itakayomsaidia ile. Lakini ikiwa bado huku chini uliharibu, hata akalala msikitini hivyo hivyo atakuwa na matata. Tawadhu na KIBRI, hizi ndio message za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia namna gani turudishe chini KIBRI chetu tukitoe, kisha tawadhu ije juu. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma asema alipokuwa ameshika ile kamba, basi Abdullah ibn Abbas, Zaid amwambia usifanye hivyo, yatosha. Zaid, Abdullah ibn Abbas akamjibu Zaid radhiallahu anhu, yuko juu ya farasi, akamwambia hakadha umirna an naf'al bikubaraina wa ulamaina, asema hivi ndivyo Mtume alivyotufundisha tuwaheshimu wazee wetu na tuwaheshimu wanachuoni wetu. Ani maneno maide. Angalia watu walivyokuwa na tawadhu. Zaid alishuka kwenye farasi wake, kisha akamwambia hati yadak, nipe mikono yako. Akaishika mikono yake akaibusu, kisha akamwambia hakadha umirna an naf'ala li ahli baiti rasulillah. Akaambia hivi ndivyo Mtume ametufundisha tuwaheshimu ahlu baiti rasulillah. Tawadhu. Abdullah ibn Abbas anavyomfanya Zaid, alikuwa hamfanyi mtu ambaye kwamba ni ukuta, lakini wamfanya mtu ambaye kwamba na humility, naye anayo tawadhu. Akashuka juu ya farasi naye akamwonyesha, ikiwa hivi ndivyo nilivyofundishwa na Mtume, na Mtume ndivyo alivyonifundisha mimi hivi. Iko wapi ile ihtiram ya maulama tena? Ndio ukaona mambo ya progress. Iko wapi ile ihtiram ya wazee wetu tena? Hakuna tena zile ihtiram tena. Mtoto atafanya atakavyo, baba na atakuwa hali zimebadilika badilika, lakini hizi ni plan twaweza kurudisha tu kwa sababu mahaba ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Ile alimu auladakum bihubbi auladakum bihubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu wawe na tawadhu. Ndio Imam Shafi alikwenda kwenye klasi ya Imam Ahmad bin Hanbal, basi akawa amekaa nyuma. Basi katika kukaa nyuma Imam Shafi ama Ahmad bin Hanbal rahimahullah akawazungumzia masala ya watu wema. Basi Imam Shafi akasema uhibbu salihina wa ana lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a, asema mimi nawapenda watu wema lakini sio katika watu wema, na nataraji siku ya Kiyama. Imam Shafi asema wanipe shafaa watu wema. Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum, wewe wapenda watu wema na wewe ndio mmoja wao na ndio utakayesambaza hiyo shifaa siku ya Kiyama. Ya tawadhu ile Imam Shafi, Mwenyezi Mungu akamuinua Imam Shafi tawadhu yake, akamuinua Abdullah bin Abbas tawadhu yake. Hii ndio tawadhu, na kazi kubwa Mtume aliyoifanya kwa maswahaba ni kutia tawadhu na kutoa KIBRI. Hakuna kazi nyingine alifanya kwa masahaba. Wacha wale watu waliokuja hivi sasa wanatoa tofauti tofauti na kuingilia, lakini la, hakuna kama hiyo. Siku moja kumalizia mwisho ile tawadhu maswahaba waliokuwa nayo, Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu siku moja alitoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika kwenda kwenye mlango akamkuta Saidina Ali amesimama naye anataka kuingia. Saidina Ali akamwambia Saidina Abubakar, ingia wewe. Saidina Abubakar akamwambia ingia wewe. Basi Saidina Abubakar akamwambia kaifa ataqaddamu alayk, Vipi mimi nitakutangulia wewe na Mtume amekusifu akisema zawajtu khairu nisai li khairi rijali. Ni siku ya nikaha ya Sayyidina Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinuka akasema huyu ni bwana harusi bora ulimwenguni. Sasa Sayyidina Abubakar ambaye mimi siwezi kukutangulia wewe kwa sababu umesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akaambia vipi na mimi nitakutangulia wewe? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma tala'at ash-shams wala gharabat ala rajulin ba'da an-nabiyina afdala min Abu Bakr. Hakuna mtu bora kukianguka jua, kukitoka jua kama mtu bora kama Sayyidina Abubakar, siwezi kukutangulia. Sayyidina Abubakar akaambia vipi nitakutangulia mimi wewe? Kwa sababu Mtume akusifu asema siku ya Kiyama Mtume atakuwa amekaa katika zile maneno ya kumwambia Mwenyezi Mungu, amwambia Mtume yale mazuri aliyompa ulimwenguni, amwambia nimekupa baba bora Nabii Ibrahim alayhi salam, na ninakupa ndugu bora na rafiki bora ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Sasa Sayyidina Abubakar, mimi siwezi kutangulia. Sayyidina Ali ambaye mimi vipi nitakutangulia wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Abu Bakar kalghaith ainama waqa'a nafa. Sayyidina Abubakar ni kama mfano mvua, anapoingia mahali kuna manufaa tu. Ikawa sasa kila mtu tawadhu, hii ndio Mtume alivyowajenga wale maswahaba, hawana KIBRI, kila mtu anamuona mwenzake yuko juu. Sayyidina Ali akamwambia vipi nitakutangulia wewe? Na Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, watakusifiwa na Mtume. Sasa tuingie kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, yule aliyekuja na ukweli Prophet Muhammad, wasaddaqa bihi Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ulaika humul muttaqun, wewe ni mchaji Mungu, Mwenyezi Mungu anakusifu. Sayyidina Ali Abu Bakar Siddiq alipoambiwa hivyo akasema vipi na mimi nitakutangulia wewe? Na Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah, kuna watu wako tayari, they are ready to die, to sacrifice themselves because of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu wakati wa hijra ile. Sasa hiyo ni namna gani walikuwa na tawadhu. Jibril akateremka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda mlangoni, hawa hawatoingia mpaka asubuhi hawa. Tawadhu zao hizo ni za hali ya juu, wamefika kwa klasi yao imekupika hali ya juu, hawa hawatoingia, nenda. Jibril, Mtume akainuka akaenda mpaka mlangoni, akamshika Sayyidina Ali akamweka upande wa kulia, Sayyidina Bakar upande wa kushoto, kisha akaingia nao mguu kwa mguu, kisha akasema hakadha sanadkhulul janna, hivi ndio tutakapoingia peponi, guu kwa guu. Allahu Akbar. Hizi ndio hali za tawadhu. Watu walikuwa wakinyenyekeana, yule mtoto amnyenyekea babake, baba anamnyenyekea mtoto wake. Hizi ndio hali ambazo kwamba zapotea. Lazima tu hold on, tushikane na hawa watoto, angalau tabia zinazopotea hizi tujue namna gani tutazirudisha katika familia zetu. Ukiingia nyumbani unasikia raha, na mtoto akimwona babake anasikia raha. Wastaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.